إنما الأعمال بالنيات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya Ijumaa iliyopita ilikuwa durusun min qissati Yunusa, mafunzo na darasa zinazopatikana katika kisa cha Mtume Yunus. Khutba ilitupeleka walillahi alhamdu mpaka ikafikia kwenye inna Yunusa daa qaumahu, hakika Mtume Yunus aliwalingania watu wake. Falamma abau an yujibuhu, walipokataa an yujibuhu, walipokataa kumjibisha, waadahumul adhab, akawaahidi adhabu ambayo kwamba ni kali itakayofikia wao. Ni Mtume Yunus aliyepelekwa katika sehemu za Iraq, kalingania watu kwa kadri alivyolingania, lakini wakakataa. Wanazoni wasema an yujibuhu, kwenye kumjibisha kwa yale anayoyataka. Akawaambia basi kutakuja adhabu kali kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema kuambia, innahu, hakika hiyo adhabu, yatikum yauma kadha wa kadha, itawajilia nyinyi siku kadha na kadha. Thumma kharaja anhum, kisha akatoka Nabii Allah Yunus kwa hasira, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wadhannuni idh dhahaba mughadhiba. Na mtaje Dhannun. Huyu Dhannun ama Dhunnun, wanazuoni waheshimiwa wasema ni Nabii Allah Yunus. Nabii Allah Yunus aliitwa Dhunnun kwa sababu gani? Kwa sababu annunu ismun min asma'il huti, ni jina miongoni wa majina ya samaki. Na yeye alipata mtihani wa kumezwa na samaki au na papa au na nyangumi yoyote ambaye kwamba alimeza. Kwa hivyo aliitwa Dhunnun kwa kuitwa kwake hivyo kwa kufungamanishwa na mtihani uliompata wa kumezwa na chombo kiliyoko ndani ya bahari. Wanazuoni wengine wasema aliitwa Dhunnun kwa sababu alimuona swabiyan maliha. Siku moja alimuona kijana kizuri ambaye kwamba hichi kijana Katika kidevu chake kulikuwa na kishimo, ilikuwa kila mmoja akimuona akimpenda kwa kishimo kile. Basi akasema dasimu nunatahu kaila alla tusibuhu alain. Huyu dasimu, wanazuoni kufasiri asema sawidu, kifanyeni cheusi hicho kitone chake, kwa namna watu wanavyomwangalia kwa kile kishimo, huenda likampata yeye jicho. Sasa mkimpaka weusi, huweza kahifadhika na macho ya watu na macho yako. Na ndiyo yameumiza wingi katika ulimwengu wa leo. Kuna watu kuwa mahodari kwa mambo fulani, lakini wakadhurika tu kwa jito la mwenzake kwenye kumwangalia. Na huweza ukawa wahusudu kwa lengo la kuhusudu, na huweza ikawa kwa kushtuka kwako hata sikuhusudu, lakini kwa ukali wa jito ukaweza kumhusudu mwenzako. Ni wangapi watu waliopandishwa maspitali na kuendewa mbio kutafutiwa matibabu, kila akitizamwa hakuna kitu, na kila akiangaliwa hakuna kitu, kumbe ni jito limemsibu na jito kwenye kumfika. Kwa hivyo aliitwa Dhunnun. Wanazoni pia kwa kusema ya kwamba alimuona kijana mwenye kijishimo katika kidevu chake. Sasa Allah tabaraka wa taala asema wadhannuni idh dhahaba mughadhiba, na mtaje Dhannun pindi alipoondoka kwa hasira baada ya kukasirishwa na watu wake. Aliondoka Nabii Allah Yunus kwa hasira kali ya kwamba amewalingania watu wake na watu wake wamekataa kumfuata. Na hili hugura watu kutoka makwao si kwa mapendo yao, ni kwa sababu ya watu walioko kwenye miji yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligura Maka kutoka Maka kaenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam muhajiran, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa, kutolewa Maka kupelekwa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokwa na maneno akasema, wallahi, na hapa kwa Allah, inna kila khairu ardhillahi wa ahabbu ardhillahi ila Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na hapa kwa Allah, hakika yako wewe Maka ndiyo ardhi bora ya Allah tabaraka wa taala, na ndiyo ardhi inayopendeza zaidi ardhi za Allah kwa Allah tabaraka wa taala. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema maneno hayo, walaula anni ukhrijat ama walaula anni ukhrijtu minki, na naapa kwa Allah tabaraka wa taala, lau mimi singetolewa hapo Maka, ma kharajtu, singetoka. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pendo lake kwa kupenda mji wake, na akatukua mpaka kiapo. Wasema wanazuoni, alisimama upande wa sokoni na akawa anaiangalia Maka, kisha na kuapa kusema, wallahi, hakika naapa kwa Allah, innaki, hakika yako Maka, la khairu ardhillah, ndiyo ardhi bora ya Allah tabaraka wa taala, yani kwa ukarimu, yani ufadhila na ubora, kwa kupatikana mambo muhimu kule Maka. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si lengo lake kutaka kutoka, lakini mtume alitolewa kwa amri ya Mola wake alipomwambia toka, baada ya maudhi ya Makureshi kuzidi kwenye kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Yunus akatoka kwa hasira. Alikwenda wapi? Alielekea wapi? Wanazuoni kutaka kuunganisha mambo na kuonesha ya kwamba siku zote Qur'ani huelezwa na Qur'ani na Qur'ani hutafsiriwa na Qur'ani, likafungamanishwa hili na katika aya nyingine iliyoko katika sura nyingine, idh abaka ila alfulki almashhun. Katoka kwa hasira. Alienda wapi?
Alienda kupanda kipando cha safina ambacho kwamba ilikuwa kimejaa, ilikuwa amepanda marekebu na jahazi ambao kwamba imejaa. Sasa walipokuwa kwenye jahazi, jahazi likaanza kuyumba yumba kutaka kuzama. Jamaa pale wakasema ya kwamba ni apungue mtu tupate kusalimika sisi wengineo. Na hili ni kweli, yakipambana siku zote mafsad mawili huangaliwa lepesi kwenye kuchukuliwa kuliko kubwa kwenye kuwafika. Siku zote idha taaradha mafsadatani ru'i a'dhamuhuma dharara birtikabi akhafihima, yakipambana mafsad mawili, hili ni mafsad na hili ni mafsad, hili ni ovu na hili ni ovu, hatuna budi maovu haya mawili kwenye kutufika huambiwa kwamba tizameni kwenye kutizama, chukueni ovu ambalo kwamba ni dogo, afadhali liwafike hilo kuliko dhara na ovu lenye kuwafika ambalo kwamba ni kubwa. Sasa asipopungua mtu watakufa wote, watazama wote, na akipungua mtu atakufa yeye peke yake. Kiwewe mwenye kusikiliza hutuba, ni afadhali aruke mmoja chomo wasalimike walioko chomboni, au ni wafe wote kwa kuwa sawa sawa, iwe ndio ungwana, kwa kuwa waungwana hawavundani? Kama wewe utajibu vipi? Ni ashuke mmoja wengine wasalimike, anaende zake shauri yake na Mola wake. Awa jamani, ni sivyo, takuwa si ungwana. Soteni tubaki hapa hapa, kama nkupona tupone, na kama kufa tufe. Kisheria namna ilivyo ni aondoke mmoja kuliko kuondoka wote. Angalia hata dereva wa matatu, dereva wa matatu ama wa gari, kulingana na mujibu wa kisheria, wala siwaambie ndeni mkaue, lakini ni kwamba ikiwa hupeleka gari na mara ukikanyaga breki, breki imekataa, ukiangalia mbele kuna abiria mmoja, na ukiangalia huku hakuna abiria hata mmoja, au hakuna mtu hata mmoja upande wa huku. Ukienda huku basi wewe ni kifo cha wewe na walioko kwenye gari yako, na ukimgonga ule mmoja, salama kwenu mlioko kwenye gari kwa kusalimika ni kwa kufa yule mmoja. Kisheria namna ilivyo, usende kwa upande wa kuwa watu wote walioko garini, mgonge mmoja afe mmoja, wengi wasalimike. Ndivyo sheria namna inavyofundisha. Basi walipokuwa sasa pale, bahari imechacha na chombo kiko shehena, jamanini tufanyeje? Wakasema ya kwamba hapa sasa tutumie jambo linalojulikana kama kura. Kukapigwa kura, na kura katika sheria ya Kiislamu, ndugu zanguni, ni jambo liko na ni jambo hata limetumika katika sheria yetu ya Kiislamu, na moja ni thawaba mawili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza, wanazoni wasema ilikuwa hasafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupigwe kura kwa wake zake, ni nani atakayetoka na yeye. Na la pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai wa safi al-awwal, lau ungekuwa watu wajua ujira na thawabu uliyoko kwenye kuadhini na kwenye mtu kuswali swafu ya kwanza ya mbele msikitini, thumma lam yajidu illa an yastahamu, kisha wasipate isipokuwa an yastahimu alaihi, isipokuwa wao ni wafanye kura, lastahamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema watu wangelipiga kura, la ungekuwa watu wajua fadhila ya kuadhini na fadhila ya safu ya kwanza kulingana na ujira na ubora ulioko, la ungekuwa watu wajua, na ingekuwa mtu hawezi kufikia hilo mpaka kupigwe kura, wallahi wangelisimama watu kupiga kura ili kila mmoja awe mwenye kuadhini na ili kila mmoja awahi safu ya mbele kwenye kuswali, Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili wanazuoni wamesimama nalo kwa kunena ya kwamba kwastahiki kutumika kura ikiwa kuna mgongano wa mambo na ikiwa kuna mvutano wa mambo. Kuna kaida yasema tustamalu alqur'atu inda almubhami min alhuquqi au lada tazahumi. Asema ya kwamba tustamalu alqur'atu inda almubhami, hutumika kura wakati haijulikani ni nani, min alhuquqi, kutokamana na haki, au lada tazahumi, au ikiwa kuna mgongano kwenye mambo. Angalia hili la haki, wanazuoni wakifikia wakapiga mfano wakasema, una wake wingi, kisha ukamtaliki mmoja kwa kumpa talaka, mara ukasahau, ikawa hujui ni nani uliontaliki. Wanazuoni wasema wakati ule ni kupigwa kura, yule itakamwangukia ndio itakuwa yeye aliyotalikiwa na bwanake. Na kwenye mgongano wanazuoni wasema ni kwa mfano, twataka sisi imamu mwenye kutuswalisha kwenye msikiti wetu huu, wamekuja wawili na kila mmoja tukimwangalia kwa kuhifadhi Qur'ani wote wako sawa, kwa kuhifadhi na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wako sawa. Sasa iliyobakia ni kupigwe kura, itakayomwangukia ndo atakuwa imamu wetu. Bali wakapiga hata mfano wanazuoni kwa kusema, muna misikiti mitano, mwatafuta maimamu watano, lakini tangazo mulilolitoa wamekuja 15 au 10. Wanazuoni wakasema kutumike kura ili wapatikane watano. Kwa hivyo jambo la kura ni jambo liko na sheria yetu imetuonesha ya kwamba la kura liko katika sheria. Kukapigwa kura. Ilipopigwa kura mara ya kwanza ikamwangukia Nabii Allah Yunus kwamba yeye ndiyo ashuke, lakini jamaa akasema ya kwamba hii ni ya kwanza, twendeni kwa ya pili. Ikapigwa ya pili, ikawa ni hivyo hivyo, ikamwangukia Nabii Allah Yunus. Jamaa akasema ahadi ni tatu, twendeni kwa ya tatu. Ya tatu ikamwangukia tena Nabii Allah Yunus. Vitabu vasema ya kwamba hakungoja ya nne, yeye mwenyewe aliruka chomo. Lakini baada ya kuruka chomo ni yapi aliyofuata tutakujaona mbele ya safari. Lakini hapa nataka kusema kitu tu kidogo kuhusu masala ya hizi kura. Kura sisi tunazo na kura sisi twapiga. Nasaha zangu mbili, kwanza kwa viongozi wa siasa wanaotaka kupigiwa kura, na nasaha ya pili kwa wanaosimama kwenye kupiga kura. Nataka kuambia wanasiasa, mukija kuomba kura mwaja kwa sura za utulivu na utaratibu na umakinifu na heshima na adabu, ili mupate yale ambayo kwamba mwastahiki kupawa. Na kisha isitoshe kwa kila mmoja kutoa ahadi kwa kunena ya kwamba mukinipa nitawafanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini wingi kati ya wanasiasa, na hili wanasiasa nyote lichukueni, lakini hususan wa Kiislamu ni kwamba innal ahda kana mas'ula, ahadi munazozitoa kwa watu Allah tabaraka wa taala atakwenda wauliza, mulitoa ahadi, mulitekeleza ahadi zenu kwa watu? Kuna watu wakati wa kampeni huwaendea mbio wanasiasa katika kuwafanyia kampeni. Mama zetu na watu wote kwa jumla, watu rauka kwenye kuwapigia watu fulani kura, watu wakiwa na tamaa ya kwamba akipita na sisi tutapata mambo fulani. Lakini imekuwa mwanasiasa baada ya kuwashapishwa, ahadi zote alizozitukua kasahau, yale yote aliyoyanena ameyaachilia mbali. Nawaambia wanasiasa, hii ni dunia. Leo tupo, Kesho hatupo. Na ikiwa sasa hivi wewe ni mbunge, kuna wabunge waliokutangulia sasa hivi wako makaburini. Ikiwa wewe ni kiongozi yoyote katika kiongozi, fahamu ya kwamba kuna viongozi waliokutangulia na sasa hivi wako kwenye makaburi na wanaulizwa masala wakiwa makaburini. Ahadi munazozitoa, hakikisheni ya kwamba munatekeleza ahadi zenu. Lakini kumekuwa wingi wa uongo, na sisi kwenye kuambiwa uongo maskini hushika. Kuna mmoja alikuwa tafuta kura, akasimama basi akasema, nipeni kura, mkinipa bahari nitaigeuza supu, kisha tawaletea mabofulo munywe supu na mabofulo. Ni akili, lakini kwa kulewa kwetu sisi, kwa kudanganywa, ikawa jamaa piga makofi, mheshimiwa, haitangulini bahari kageuzwa supu. Hakuna mwenye uwezo huo, wala hilo haliwezi kuwa. Lakini pia ingekuwa na uwezo, ingekuwa vizuri sana. Sote ingekuwa tuko madubaha, asubuhi twenda kuoga, hupiga mbizi, ukitoka untoka na nofula nyama, raha si raha? Ingekuwa raha sana kwa hilo. Lakini angalia, husimama kwa uongo, mwanasiasa akadanganya na sisi tukadanganyika. Lakini wanasiasa nawaambieni ya kwamba tekelezeni ahadi mulizozitukua. Leo watu huja kwenu, kikubwa wanaloambiwa watu ni mheshimiwa hayuko. Watu wamekuwa hudhalilika baada ya kupeleka kwa imani ya kwamba huyu ni kiongozi, twampeleka atatutatulia matatizo yetu. Na sisi wengine tunaopiga kura, nasema ya kwamba kura tupigeni na tusiache kupiga kura. Lakini pia nataka kuambia tuangalie ni nani tunayestahiki kumpeleka kule mbele. Leo napenda kusema, na hili ni jambo liko wazi, kuna viongozi tumewachagua lakini si viongozi. Kuna viongozi tumewachagua tumewapeleka mbele lakini si viongozi. Na viongozi walioko mbele wakitizamwa na ulimwengu, ndiyo sura na picha tunaonesha sisi ni akina nani. Lazima tuwe makini kwa kuangalia ya kwamba huyu tunayemchagua afaa, huyu tunayemchagua ni mtu wa kisawasawa. Wewe umepelekwa kutetea jamii na society, utaketi vipi miaka 5 usinene lolote kwenye bunge? Lakini nataka kuambia kwamba hata kwenye kupiga kura kwetu tuwe ni makini sana. Tusipige kura kwetu kwa hawa na ukabila na moyo wako kumpenda fulani. Tumpeni mtu ambaye kwamba tuna imani naye, tukimpeleka atatutetea. Na lingine jambo nataka kuambia ya kwamba hawa wanasiasa na wanasiasa, hili lenu litukueni hili, nawaambia kwamba mara nyingi mmetuambia ya kwamba tuwape mutatupa. Kwa sasa hivi tuambia wanasiasa, Mungu akipenda inshallah, na nyinyi tupeni ili nasi tuwape. System twaibadilisha sasa. Washatuambia mara nyingi, ama mwasemaje jamaa? Ni kweli ni uongo? Ndivyo watuambiavo kwamba tupeni tutawapa, miaka ngia miaka toka sisi twawapa, lakini wao kutupa hawatupi. Lakini kuanzia sasa hivi, na kila mmoja alifikishe kwao na kwa jamii yake, ni kwamba sasa hivi mwanasiasa akija, ni kwamba na nyinyi tupeni ili na sisi tuwape. Na kwenye kupawa, twataka kupawa kabla hata hujachaguliwa, ndio tutajua una hamu nasi ama huna hamu nasi. Kwa hivyo mambo yabadilike. The hunter has become the hunted. Yule mwenye kuwinda ndio amekuwa mwenye kuwindwa. Hili nilipenda tu niliweke sawa, kwa sababu twaishi kwenye ulimwengu ambao kwamba hatuwezi kuepukana na siasa, na ni lazima tuende kwa mfumo wa siasa. Wanasiasa wetu twawaheshimu tena nyote, na tuliposimama kuwapa kura, Ilikuwa tumewajali, twawaomba na nyinyi mutujali na nyinyi mutuheshimu kwa ahadi ambazo kwamba munazozitoa. Kukapigwa kura. Ilipopigwa kura, Nabii Allah Yunus akarushwa ama akaruka ye mwenyewe, kulingana ya kwamba ile kura ilimwangukia yeye. Aliporuka Nabii Allah Yunus, askari wa Mungu akawa yuko tayari kutaka kufanya aliloamrishwa na Mola wake. Alifanya vipi na nini? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Riwaya zasema askari wa Mungu waliwekwa baharini, na hichi ni kipimo cha mujibu wa Qur'ani namna inavyotuambia, walillahi junudu samawati wal ardh. Allah tabaraka wa taala ana majeshi wa ardhini na mbinguni. Angalieni hii mvua inaonyesha, hii mvua inaonyesha, si ajabu ikawa jeshi la Mungu limetumwa kutaka kufanya mambo yake. Kuna watu kwenye kunyeshewa na mvua hii, kuna watu wameshangaa, miongoni mwao ni Dubai. Dubai watu wameshangaa sana na mvua ilionyesha, mpaka wao wenyewe husema ya kwamba kwa namna mafuriko yaliyokuwa Dubai, mvua hii hatujawahi kuionapo kwa miaka 75 iliyopita. Na imenyesha mvua, haikuwa mvua ndogo. Oman imenyesha mpaka watoto wa madarasa wamefariki kwa basi lao kuchukuliwa na maji, ikiwa watoto 9 ni katika familia moja. Hii sisemi moja kwa moja kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu. Ni kule tuwe na makini ya kwamba kwa Allah tabaraka wa taala kila kitu ni jeshi lake. Bahari, mara ngapi bahari imepanda na watu ishuhudia hivi bahari imepanda na watu wakafa kwa kupandiwa na maji ya bahari. Na kuna miezi fulani na wakati fulani hii bahari yenyewe hufura mpaka maji yakaenea kila mahali. Maji juzi juzi yalipanda yakaenea katika kila sehemu na vitongoji vilivyozungukwa na bahari, ikiwa mmojawapo ni Vanga, ikiwa mmojawapo Matondoni, ikiwa mmojawapo Lamu yenyewe. Kwa wakati kuna nyakati fulani maji hufura, lakini kilichonsikitisha mimi na mwanadamu kukosa mazingatio na ibra kwa mambo ayaonayo. Kuna mtu tataja pale Lamu ameketi na kiti chake na ngoka wake na marungi yake na maji yako kwenye magoti yake, haingiwi hata na tanabuhi kwamba huweza ikawa hichi nkiama, huweza ikawa huku nkughariki, sisi hufa, haya maji hupanda. Lakini ameketi kwenye kiti chake akitoa tu jani lake, habari hana. Lakini kwa kupitia hilo gati na ngoka, huweza kuwa labda aliona yuko kwenye swimming pool yake, huweza akawa tahakili haiko hamnazo, akawa ushambolika nsikitisha maskini. Kasema Mungu atupe ufahamu sote tupate kufahamu mambo. Lakini hupandishwa maji na watu wakatafutana wasipatane. Sisi twaenda mbali kwa mvua ya jana tuna juzi, tuangalieni Nairobi. Nairobi simeanguka matatu na abiria wako ndani. Yote hayo ni kwamba tusidharau mambo, na kwa Mungu kwa lolote huweza kufanya na kwa chochote huweza kutuma, ikawa ni maskari wa Mungu kwenye kutekeleza waliloamrishwa na Mungu. Nabii Allah Yunus, vitabu vasema, kabla hajajirusha ndani ya maji ilikuwa tayari yule mnyama hufuata kile chombo, ndivyo vitabu vinavyosema. Yani kwa kiasi cha kujirusha tayari akamchukua. Sasa tumsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Lamma arada Allahu habsa Yunus fi batni alhuti, alipotaka Allah tabarak wa taala kumshika Yunus katika tumbo la tewa samaki papa nyangumi, auha Allahu ila alhuti, Allah tabarak wa taala alimpa ilham yule samaki, an khudhhu wala takhdish lahma wala taksir azma. Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule samaki, haya mshike Yunus, lakini nyama yake usikwaruze na mifupa yake usiivunje. Fa inna Yunusa, hakika Yunus, laysa laka rizqa, si riziki kwako wewe, wa innama batnuka lahu yakunu sijna, lakini tumbo lako ni jela yake. Sasa angalia ilhamu ya Allah tabaraka wa taala kwa samaki na papa na tewa. Ambiwa mzuie tu huyo kwenye kuzuliwa kwake kwa siku alizoketi. Wallahi ndugu zanguni, hebu tasawar kwenye akili yako kwa magiza matatu aliyokuwa ndani nayo. Kuna giza la tumbo la samaki, kuna giza la usiku na kuna giza la bahari. Magiza mangapi? Matatu. Bali ukitwali utaona wanazuoni wameongeza wakasema kuna na la nne giza lenginelo. Lipi? Wasema samaki aliommeza Mtume Yunus na yeye alimezwa na samaki mwingine, lakini akawa yuko ndani pale. Sasa fikiria kudra zake Allah tabaraka wa taala na uwezo wake Allah tabaraka wa taala kwa kuonesha ya kwamba lolote huweza kufanya. Wewe wacha kwenye kina cha bahari, ndugu zanguni, seli tukitiwa seli. Kuna vijana wameshikwa juzi, vijana 150 wenye kusumbua mitaa na kusumbua watu, na naipongeza serikali ya kaunti kwa kufanya hivyo, na naipongeza serikali kuu pia kwa kufanya hivyo. Manake vijana ilikuwa hubakura watu daylight, hupita na kifuko chako, hupita na begi lako, vijana wakakunyang'anya wakachukua. Mmoja ni askari gongo na akili yake, huona mtu hubakurwa huyu hapa mbele yake, alijifanya kama haoni. Si matezo? Huweza kumalizwa yule akamalizwa na yeye, tabu ya nini? Akamama kimwa, watu wameshtaki mpaka wamechoka. Leo kumeanzwa kwenda mbio kwa kushikwa hawa vijana. Kwa kushikwa hawa vijana, mimi nalisapoti hilo, ni sawa sawa. Na serikali ituambie ya kwamba la usawa la kufanywa simameni nalo lifanyike, na ambao kwamba si la usawa basi lisifanyike. Hilo ndilo ombi letu kwenu. Na mfanyapo ya usawa serikali ya county, na mfanyapo ya usawa national government, hatutosubutu sisi viongozi wa kidini hata siku moja kutaka kuwalaumu kwa mambo ya sawa sawa mnaoyafanya. Lakini kwa hili vijana 150 wameshikwa na hapo tumesapoti. Sasa hao vijana tuwaulize, kwa usiku mmoja kwenye seli watatupa habari kamili kwa mambo walioyapata ndani. Na kuna watu pia hapo washafungwa. Wewe hata hiyo seli nyingine ile kukosa kibali tu, dereva wa matatu ukatiwa pale seli kuanzia saa 4 za asubuhi mpaka alasiri, ukitoka hata maneno hayatoki vizuri na hukufanywa lolote. Iliyokurengesha ni labda ni harufu ya mkojo tu ukienda kukojoa, lakini umerengwa hata hujitambui hunena nini. Sasa mfikirieni Mtume Yunus. Na haya ndo pale waambiapo ya kwamba kwa la Mungu hakuna ambaye kwamba ni hodari kwa Mungu. Ni kiburi tu mwanadamu hutaka kujifanya kwamba huweza, lakini hatuna tuwezalo. Lakini Mungu akutiapo mkononi, wallahi huwezi kutoka na hakuna yoyote awezaye kukusaidia. Sisi tuangalieni haya mauti, haya mauti ambayo kwamba mfaradhi kwa kila mja. Kuna watu ndugu zanguni hutokwa na haja wakati roho toka, haja kubwa. Wewe fikiria, Haja kubwa watu watoka kiangaliwa pale ndara ndara kwa utungu wa mauti, sikutaka kwake kuingia chooni, lakini kwa uzito wa mauti. Na kwa lolote, ndugu zanguni, Mola wetu kwa chochote uweza. Leo twahangaika kwa dunia, maradhi kila sampuli na maradhi kila aina. Mungu atuhifadhi. Maradhi juu. Sasa shida kubwa, na tuombeni sana kwa Mungu, shida kubwa si maradhi peke yake, kuna maradhi kisha na umasikini. Maradhi ya kututesa na umasikini juu. Yule tajiri afikiwapo na mgonjwa kwake, ye mwenyewe kwa utajiri wake hufahamu ya kwamba kuna shida imepatikana, lakini kidogo ikawa hakujambo kwa kule kwamba ana uwezo wa kupambana na yale maradhi. Lakini angalia, wallahi watu huwa wagonjwa, yule mgonjwa yeye ni mgonjwa na familia nzima ikawa wagonjwa, familia nzima ikawa wagonjwa, kwa watu kwenda mbio kutaka kumtibu ule mgonjwa. Watu humaliza mali zao na watu humaliza akiba zao kwa kumfanyia mwenzao dawa. Ndiyo hali ya ulimwengu wa leo namna ilipofikia. Lakini nasema ya kwamba kwa haya yote ni kule tu sisi kumsahau Mola wetu na kudhani ya kwamba Mola wetu kaghafilika nasi. Basi ndugu zanguni, akatukuliwa Nabii Allah Yunus na Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampatia ilhamu yule samaki kumwambia kwamba usivunje mifupa yake na wala nyama yake usikaruze, kwa sababu si riziki kwako wala si chakula kwako, bali tumbo lako ni jela kwake. Vitabu vasema falamma intaha bihi ila asfali albahri, sasa alipomtukua akashuka naye kwenye kina cha bahari dipu huko. Samia Yunus hissa, Nabii Allah Yunus akasikia matakalasho kama sijui tafsirie vipi mufahamu, lakini kama uwe umeketi mahali kwenye nyasi kisha apite mnyama, vile namna unavyosikia. Faqala fi nafsihi, akasema Nabii Allah Yunus katika nafsi yake, ma hadha, ni nini hii? Alijiuliza katika nafsi yake. Sasa ma hadha, ni nini hii? Kuna jibu alilopawa na Mola wake, kuambiwa hicho ulichokisikia ni kitu fulani. Lakini kulingana na wakati leo takoma hapa, lakini Jumaa inayokuja Mungu akipenda takuja kuangazia ni lipi aliloambiwa na Mola wake, kisha akachukua mkondo gani baada ya kulifahamu hilo. Lakini kwa khutba ya leo ni darasa gani tulioipata? Tustamalu alqur'atu inda almubhami min alhuquqi au lada tazahumi, kutumika kwa kura. Kura ni jambo liko na nasaha zetu kama zile tulizozitoa, lakini pia nawaambia viongozi wa kisiasa, kimaliza khutba yangu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi yoyote hadanganyi watu wake. Viongozi kuweni na ukweli, simameni na ukweli. Na muomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atubariki, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu wa kuifahamu dini yake na atupe hima kwenye kuitendea kazi dini yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.